Malindi wanaitaka serikali ya kaunti kuanzisha mfumo wa mfereji ili kuzuia mji huo dhidi ya mafuriko msimu huu wa mvua. Mji huo umekumbwa na mafuriko kutokana na mfumo mbovu wa maji taka ukidhuru mabiashara ambazo zimo katika eneo hilo.
Shughuli ya usafi unaofanyika kila mwezi Malindi iliwakutanisha wadau wote kutoka sekta zote na vijana. Kutokana na kuzingatia mikakati iliyowekwa ili kudhibiti virusi vya korona, wadau waliosimamia usafi waliwagawanya wadau kuwa vikundi 36 vya watu 10 kusafisha maeneo yao ya kazi ndani ya mji.
Ukifika ndani ya Malindi, mgeni yeyote akiingia anaona si heshima kuwa na maji ya mfuriko, na barabara ziko nzuri zimetengezwa, lakini hakuna mitiririko ya maji kwenda katika drainage ili yapate kwenda katika mikondo yake. Tungeomba serikali ishughulike na hiyo mikondo ya maji ili kusudi kusiwe na flooded. Nyumba zingine zinaanguka sababu ya maji. Mvua ikinyesha siku moja mbili, kumekuwa hapa kupitiki tena, si kwa magari wala si kwa miguu.
Lengo lilikuwa kuhakikisha mafanikio ya usafi na uhamasishaji wa watu kwa umuhimu wa kuishi katika mazingira safi na kufanya Malindi iwe kijani na safi.
Okay, ndani tunapata kuna plastic bags ziko ndani, kuna chupa tunapata hapo ndani zimerushwa. We are also asking our citizens to be responsible. Ikiwa umeshikilia kitu ambayo ni ya plastic, these things are haziozi. So tunauliza tu ikiwezekana kama wananchi wa Malindi, wakazi wazuri wa Malindi, ikifika kama kuna kitu umeshikilia ni ya plastic, hakikisha unaweka mahali ambapo kuna dustbin ambayo inaweza ikaenda ikakuwa discarded vizuri, unlike tufanye kurusha, because most of those things tumepata kwa hiyo drainage ni mifuko ya plastiki ambayo iko hapo ndani. So tunauliza, we know there's a rule ambayo imewekwa Kenya kuhusu mambo ya plastic. So we want the government to review this law kuhakikisha kwamba mambo ya kutumia plastic inakuwa banned completely.
Changamoto kuu inayosababisha mafuriko wakati wa msimu wa mvua ni kuzibwa kwa mifumo inayopeleka maji, kwa kuwa kuna maji mengi katika msimu huu wa mvua, hali ambayo inafanya wateja kuwa na ugumu wa kufika katika mahali pa biashara, hii ikichangia hasara za biashara. Tatizo lilizidi baada ya mamlaka ya barabara kuu ya Kenya kupanua barabara.
I thank the guys of Malindi stakeholders. They have done a commendable job in trying to clean. But all in all, if there is no drainage system, the cleanliness will never be okay. So this is a problem we are having with the Kenya Roads guys. They should be up their game a little bit so that we can avoid such things which are happening.
Vijana walihimiza serikali ya kaunti kuweka sheria za usimamizi wa taka kuhakikisha mazingira yanalindwa. Malindi ni mmojawapo ya mji wa mapumziko na maelfu wa watalii huizuru kila mwaka. Stacy.